Karibuni sana kwa maelezo mafupi kuhusiana na ripoti yetu ya kampuni ya Shirkah Asset Management ambayo tulitoa hivi karibuni kuonyesha jinsi ambavyo tulifanya kazi mwaka 2025. Kama mnavyofahamu, kampuni ya Shirkah inajihusisha zaidi na utoaji wa ushauri na uwekezaji katika maeneo ya halal, na mwaka 2025 tuliweza kusaidia wateja wetu kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali ya uwekezaji wa halal na wakatengeneza faida zao za aina tofauti tofauti. Lakini bado tumeona kwamba mwamko na ufahamu wa masuala ya uwekezaji wa halal bado ni mdogo. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu na kuelimisha watu kuhusu uwekezaji wa halal. Lakini kiufupi, katika video hii nitaelezea kiufupi sana kuhusiana na hii falsafa nzima ya uwekezaji wa halal. Tunafahamu kwamba katika sheria ya dini ya Kiislamu inakataza baadhi ya aina ya miamala kama vile riba, miamala ile ambayo inakuwa ni speculative, miamala ambayo haina uhakika, matokeo hayajulikani, kwa maana excessive uncertainty au gharar na vitu vingine. Sasa aina hii za miamala ikionekana ipo katika uwekezaji, ule uwekezaji unakuwa sio halal. Sasa katika uwekezaji wa halal imegawanyika katika makundi tofauti. Wa kwanza unaitwa sukuk ambao mmekuwa mmesikia, unaonekana mara nyingi na Tanzania tumekuwa tukitoa sukuku mbalimbali. Kikubwa kwenye sukuku ni kinyume cha hati fungani za serikali zinazotolewa kwa maana ya bonds. Bonds zinatoa riba kama ndo faida ya mwekezaji, lakini kwenye sukuku kinachotokea ni kwamba wewe kama mwekezaji unakuwa ni sehemu ya umiliki wa mali ambayo iko chini ya ile sukuku, unaita underlying asset. Umiliki wako wa ile mali unakupa wewe entitlement, unakuruhusu wewe kupata faida kutokana na ile mali ambayo wewe ni sehemu ya umiliki. Aidha kama ile mali ni jengo litakodishwa kwa maana ijara, basi utapata wewe faida yako kama kodi ya lile jengo. Kama ni uwekezaji wa kawaida, yule ambaye amekusanya zile fedha, ambaye ametoa ile sukuku ataenda kuwekeza na utapata sehemu ya faida ya ule uwekezaji kwa maana ya mudharaba, sukuk na aina zingine za sukuk ambazo zimeendelea kufanyika hapa Tanzania kama wakala na sukuku zingine. Eneo lingine ni hisa. Tumekuwa tukishauri na kuwekeza katika maeneo ya hisa. Kikubwa kwamba kwenye hisa zipo hisa ambazo zinaruhusiwa kisheria na ambazo haziruhusiwi kisheria. Hisa ambazo ni halal zinazingatia na kukidhi vigezo ambavyo tunafanya kitu kinaitwa screening, na tunaangalia maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza linaangaliwa aina ya biashara kama ni halal. Kwa hiyo biashara yoyote ile ambayo inafanya biashara ambayo sio halal kama vile benki ambayo inatoza riba, biashara za pombe, biashara za nguruwe, biashara za kamari, biashara za tumbaku na sigara. Makampuni ya aina hii yote hayaruhusiwi. Kwa hiyo katika ile screening ya kwanza au tathmini ya kwanza makampuni haya huondolewa. Screening ya pili inaangaliwa mahesabu sasa ya kampuni. Chukulia mfano kampuni imeweza kupita kwenye screening ya kwanza, kwa maana ni biashara ni halal, labda ni biashara inahusika na uzalishaji wa vifaa vya ujenzi, mawasiliano, teknolojia, kiwanda cha chakula etc. Sasa kinachofanyika ni kwamba screening ya pili tunaangalia vitu vitatu. Kwanza tunaangalia kiasi cha mikopo ya riba iliyopo katika ile kampuni. Kwa hiyo tutaangalia kama mikopo itazidi asilimia 30 ya thamani ya kampuni kwenye soko la hisa, kwa maana market capitalization, basi haitafaa kufanya uwekezaji. Eneo la pili, kama itakuwa imewekeza katika maeneo ya muda mfupi katika maeneo ya riba, tunaita marketable securities, mfano imenunua treasury bills au imeweka kwenye fixed deposits au call accounts ambazo zinatoza riba, na thamani ya ule uwekezaji ukizidi asilimia 30 ya thamani ya kampuni kwa maana market capitalization, ile kampuni pia haitafaa. Lakini eneo la tatu, inawezekana kampuni ina vipato vya mchanganyiko, kuna vipato ambavyo vya halal na sio halal. Kwa hiyo taratibu zinasema kwamba kwenye screening yale maeneo ambayo sio halal ya kipato asizidi asilimia 5 ya mapato mazima ya kampuni. Siku nyingine tutaelezea zaidi vigezo gani ambavyo vimetumika kupata hizi asilimia. Lakini kwa maeneo mengine ambayo sisi pia tunasaidia ni katika mazao. Unaweza ukashiriki ukanunuliwa mazao katika masoko ya mazao ya kilimo kama mpunga, mahindi, kahawa. Sisi tukanunua wakati wa msimu na tukauza bei ambapo itakuwa zimeongezeka. Lakini pia tunafanya uwekezaji kwenye majengo kwa maana ya real estate, ukanunuliwa property, na sasa hivi tunatengeneza utaratibu wa watu kuwekeza kwa pamoja, either kama real estate investment trust au kwa maana ya real estate crowdfunding. Eneo lingine ni kuwekeza kwenye vitu vinaitwa ETFs. ETF ni kapu la aina mbalimbali ya securities, inaweza kawa ni hisa zimekusanywa pamoja.
Na kama zile hisa zote ni halal, then unaweza kuparticipate kwenye kuwekeza katika ile ETF. Lakini kama kampuni ndani ya ile ETF zinakuwa sio halal, then ile ETF inakuwa haifai kuwekeza. Lakini pia sasa hivi unajua kuna mambo ya gold ETFs, inategemea na the way ambavyo ile gold kama underlying asset inatoa ownership kwa wale ambao watanunua ile ETF. Eneo lingine pia ambalo sisi tunaliangalia kama shirika ni katika masuala ya digital assets, na kwa sasa tumefocus zaidi kwenye Bitcoin kwa sababu imeonekana imekidhi vigezo vingi vya kuwa halal as a tradable asset and as a currency. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maeneo ambayo sisi kama shirika tunaangalia, na sasa hivi pia tumeanzisha utaratibu wa kuwekeza kwenye biashara za watu, biashara ndogo ndogo, kwa maana startups na SMEs kwa kutumia utaratibu wa mudharaba. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba haya ni maeneo ambayo tufanya sisi uwekezaji kwa wingi kwa wateja wetu kwa mwaka jana, na on average maeneo mengi yalileta return zaidi ya asilimia 30 kwa mwaka. Inategemea kwa sababu sisi hatufanyi mfuko, ni portfolio management. Kwa kila mwekezaji alipata return yake kutokana na risk ambayo aliochukua. Kwa hiyo nakuomba kama unahitaji ripoti utapatiwa, utaweza kutuma katika maombi katika emails na namba ya simu ambazo zimetajwa hapo chini, then tutakupatia ripoti yetu mwaka jana na utaona jinsi ambavyo tumefanya na mipango ambayo tunao mwaka huu. Inshallah mwaka huu plans zetu ni kubwa, tunataka tuende katika masoko mengi Tanzania, Kenya, Uganda, South Africa, pamoja na Zambia kwa maana ya Lusaka Stock Exchange. Tunataka pia kuzindua product zetu mpya. Tunatarajia kama tukikamilisha kupata leseni zote za CMSA, tutazindua mifuko yetu sisi pia ya pamoja. Tuna mfuko wa sukuku, tuna mfuko wa shares, kwa maana equities fund, tuna mfuko kwa ajili ya tunaita alternative fund na tuna mfuko kwa ajili ya real estate. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo unajua muda tutaongea muda mwingi, maelezo ni mengi. Tutaandaa semina zaidi kueleweshana juu ya eneo moja na eneo lingine. Asanteni sana.